Harmonize bado ameendelea kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonekana kumlilia mwanadada Kajala baada ya kuweza kuachika na mwanadada Posh Queen, basi ameamua kurudisha majeshi yake moja kwa moja kwa Kajala, lakini Kajala anatumia fursa hiyo ili kuendelea kumuumiza msanii Harmonize kwa sababu yeye tangu hapo mwanzo aliendelea kumuumiza, lakini pia aliwahi kumuumiza na kumchiti vibaya, na hivyo Kajala anaamua kufanya kama kulipiza kisasi kwa msanii Harmonize. Harmonize ameonekana wazi akiwa anamtumia meseji nyingi sana Kajala, lakini pia call ambazo alikuwa akimpigia. Sasa siku ya leo Kajala ameamua kuvujisha meseji nyingi ambazo Harmonize amekuwa akimtumia, lakini yeye hajawahi kumjibu meseji hata moja. Kajala kupitia Snapchat yake ameweza kutuma screenshot ya SMS ambazo mwanakaka Harmonize mara nyingi huwa anamtumia. Zinasikitisha sana kwa sababu ni SMS zinazoonekana Harmonize yupo katika kipindi kigumu, kwani ameandika message kama nakuhitaji bado, lakini pia nakukaribisha kwenye moyo wangu endapo utaweza kunisamee, ninakukaribisha, lakini pia moyo wangu upo wazi kwa ajili yako. Yani ni maneno ya kulia, ni maneno ya huzuni, na inaonekana wazi meseji hizo msanii Harmonize huwa anaandika akiwa amelewa, kwa sababu hizo meseji ni meseji ambazo mara nyingi zimekosewa kosewa, lakini pia spelling lakini maneno yamekosewa. Kwa hivyo basi inaonekana wazi msanii Harmonize anapokunywa analewa, basi ndio muda ambao anatumia kuweza kumtafuta Kajala na kumuomba msamaha. Nafikiri kwa hivi akili zake za kawaida hawezi kumuomba msamaha kwa sababu aliwahi kumkosea sana hapo nyuma, na ndiyo maana ana mshipa wa aibu, lakini pia anaogopa kuweza kumuomba msamaha Kajala. Anahisi labda ataweza kumkatalia, lakini pia ataweza kumjibu vibaya. Sasa Harmonize ameshatumia fursa nyingi sana, lakini pia ameshatuma watu wengi sana ili waweze kumfata Kajala nyumbani kwake wawe aendelee kuombewa msamaha, lakini swala hilo limeweza kushindikana. Pia alitumwa Mwijaku kwenda nyumbani kwa Kajala, lakini pia alienda na zawadi nyingi sana ambazo Harmonize aliweza kununua ili Kajala aweze kupelekewa, lakini Kajala hakuweza kumfungulia Mwijaku mlango na Mwijaku akaishia nje na kurudi kwa bosi wake Harmonize na kumwambia imekuwa ngumu. Na hivyo basi mpaka sasa hivi Harmonize hajakoma na wala hajakata tamaa, ameendelea kumtafuta Kajala, lakini pia kutumia watu mbalimbali ambao wapo karibu na Kajala ili tu aweze kumpata. Sasa meseji hizo ambazo Kajala ameweza kuzivujisha kupitia ukurasa wake wa Snapchat, watu wengi sana wameweza kucomment na kuweza kusema kuwa mwanadada Kajala aweze kumsamehe Harmonize, lakini pia aweze kuangalia mbele, kwani Harmonize amekuwa mtu ambaye anamlilia sana yeye, japokuwa amekuwa amefanya mambo mengi sana mabaya. Mashabiki wameonekana kumtetea Harmonize kwa hii situation ambayo anaipitia kwa sasa hivi, ni inahuzunisha kwa kweli. Yani anamlilia Kajala kiasi kwamba hajawahi kupenda tena, yani anampenda kiasi kikubwa sana Kajala, lakini Kajala ameamua kutumia swala hilo ikawa ni swala kama la kumchapia fimbo ili Harmonize aendelee kumkoma, yani amuhitaji tena kwenye maisha yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.